Kwetu hapa Bunyala, mtu akikufa bila kujua amekufa namna gani, wakati wa kusika huwa tunasika na tochi.
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Mambo yameanza kuchemka kule kwenye eneo bunge la Lugari ambako masaa machache yajayo kutakuwa na sherehe kubwa ya kumpumzisha aliyekuwa mbunge wa Lugari Mheshimiwa Cyrus Jirongo. Kama vile ambavyo unaona hapo kwenye screen mtazamaji wangu, tayari maandalizi yameanza na wazee wa Kitiriki wameanza kufika pale ili kufanya mila na desturi ili kubaini ni nani ambaye alihusika kwa njia moja ama nyingine kwenye kifo cha Cyrus Jirongo. Hili ni jambo ambalo limekuwa likifanyika kwenye jamii ya Watiriki na sasa ni jambo ambalo wazee wanaendelea kuhimiza ni lazima liweze kufanyika. Wanataka kuwasha torch kama vile ambavyo nilikuwa nimekufahamisha hapo awali watazamaji wangu, wanataka kuwasha torch ndani ya lile jeneza la Cyrus Jirongo. Hiyo torch itaenda mpaka izime, na itakapozima, watazamaji wangu, yoyote ambaye alihusika kwenye kifo cha Cyrus Jirongo pia na yeye ataiaga dunia. Sasa hili jambo watazamaji wangu limeanza kuleta hali ya wasiwasi kwa sababu imefikia mahali mpaka sasa kumpumzisha Cyrus Jirongo, serikali inataka ikuwe inasimamia hiyo hafla na isifanyike kitamaduni kulingana na mila za Watiriki kama vile ambavyo wanataka kuifanya, wawashe torch ndani ya lile jeneza la Cyrus Jirongo. Seneta wa Kakamega County Mheshimiwa Boni Khalwale tayari amefika pale, amebeba torch ambayo inaashiria kwamba wako tayari na wamejipanga kuhakikisha kwamba haki inapatikana kwa familia ya Cyrus Jirongo. Na ni ile torch ndio mwisho wake watazamaji wangu. Nimekuwa tu na marafiki ambao wamekuwa wakiniadizia kuhusiana na hii torch na vile ambavyo inafanya kazi endapo inawekwa pale ndani ya jeneza, alafu nao wazee wafanye yale matambiko yao ya kawaida ili aweze kujua nani ambaye alihusika kwa kifo. Sasa watazamaji wangu, hii torch watu wengi wameanza kuiogopa kwa sababu wanajua ukweli utajulikana. Waswahili wanasema ya kwamba ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Na hapa Lugari, watazamaji wangu, mambo sio mazuri kwa sababu ni lazima wafanye juu chini waweze kuhakikisha hii torch haijawekwa pale ndani, kwa sababu endapo itawekwa pale ndani basi inamaanisha yule ambaye alihusika kwa kifo cha Cyrus Jirongo pia na yeye maisha yake hayatakuwa marefu. Ile torch tu itawaka, inaweza kuwaka kwa wiki moja, wiki mbili ama mwezi moja, na itakapoenda tu izime, nayo maisha ya aliyekuwa amemuua ama kuhusika kwenye kifo cha Cyrus Jirongo nayo yanatamatika hivyo hivyo ama anaiaga dunia. Nataka nikupeleke moja kwa moja mtazamaji wangu uweze kujionea vile ambavyo wananchi, familia, ndugu na marafiki wamejitokeza pale kwenye eneo bunge la Lugari ili kutazama mwili wa Cyrus Jirongo kwa mara ya mwisho, kwa sababu siku ya kesho ndio atakuwa anapumzishwa kule manyumbani kwake. Viongozi mbalimbali tayari wamefika pale. Kuna viongozi kutoka kule Mulembe Nation kama vile Cyrus Jirongo, viongozi kama kina George Natembeya, viongozi kama Eugene Wamalwa. Hao ni viongozi wakubwa kutoka kule Mulembe Nation ambao wanatarajiwa kuhudhuria hii hafla ya kupumzisha aliyekuwa mbunge wa Lugari Mheshimiwa Cyrus Jirongo. Kabla sijakupeleka moja kwa moja mpaka pale ground uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Kwetu hapa Bunyala, mtu akikufa bila kujua amekufa namna gani, wakati wa kusika huwa tunasika na tochi. Watoto watoko hawakaribii, wamama hawakaribii, wazee ndio wanasika mtu ambapo aliuawa bila kujua nani alimuua. Tunasika na tochi sababu hiyo ni ambapo kesho yake hatutaki hiyo sisieno iturudie. Sisieno ni kosi, ni kitu ile ya zamani ambapo inaweza sindisha watoto wakilala, wakitembea. Lazima tusike na tochi ndipo tuseme mambo ya Kinyala. Kama mtu alimuua bila sisi kujua nani alimuua, tukisika na tochi tunaweka dawa yetu ya zamani inaitwa njano. Hiyo njano itatafuta yule aliua, tunasema mara saba. Wenyewe wataanza kukufa, alafu kesho yake wenyewe watakuja kusema tuliua mtu wenyu bila kujua, na watalipa. Lazima walipe ng'ombe, walipe kondoo Na wenyewe wasipolipa wataendelea kukufa. Kuna vitu ambavyo tunaweza kuweka kwa kaburi. Kitu cha kwanza ni dawa inaitwa enjanwa. Hii enjanwa huwa inaita wale ambapo walipotea, wale ambapo waliua na wakapotea, lazima wenyewe watakuja. Na tukizika huyo mtu lazima aokwe, aokweshwe na dawa ya Kinyala, ndipo tuweke. Na hapo zamani kaburi ilikuwa inachimbwa usiku, na sanduku hakuna kuzika kwa sanduku, huwa tunazika kwa ngozi ya ng'ombe. Tunachinja ndume na tunaweka kwa ngozi, na ngozi ndio inasema ukweli.
Kwa heshima zako mheshimiwa, ya kuonyesha ndugu yako. Tunaomba sasa timu ya Khalwale tuondoke tafadhali, wengine waendelee. Asante sana mheshimiwa. Haya, tuendelee sasa, tuendelee kwa dakika 10 zimebaki tafadhali, wananchi wa Lumakanda. Haya, tuendelee kwa upesi tafadhali, tuvute, tuvute. Tutembee haraka tafadhali, tumalize.
Watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, ni kweli hapa hakuna mzaha. Wazee wameamua liwalo na liwe. Yoyote ambaye alihusika kwenye kifo cha Cyrus Jirongo, basi pia na yeye hafai kuishi. Kama aliona Cyrus Jirongo hafai kuishi, basi pia na yeye hafai kuishi. Na hizo ndio juhudi ama mipango ambayo inaendelea kufanywa na wazee wa Kitiriki. Hapo jana watazamaji wangu, kuna vuta nikuvute ambazo ziliweza kushuhudiwa kati ya ambao wanapanga haya mazishi ya Cyrus Jirongo na wale wazee wa Kitiriki ambao wanataka kufanya matambiko yao, wanataka kufuata mila na desturi ili kuhakikisha kwamba haki inapatikana kwa familia ya Cyrus Jirongo. Lakini wale ambao wanapanga ama wale organizers wa hii hafla ya kupumzisha Cyrus Jirongo, inaonekana wao wako na mpango tofauti, hawataki mambo ya kimila na kidesturi iweze kuhusishwa kwenye kifo cha Cyrus Jirongo, vile ambavyo wanataka torch iweze kuwakishwa ndani ya jeneza, na hiyo torch endapo itaenda kuzima, basi na yule ambaye alihusika ataweza kupoteza maisha yake. Kwa hivyo watazamaji wangu, msiende mbali, niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha kuhusiana na yale ambayo yanafanyika kuanzia sasa hivi mpaka kesho ambapo Cyrus Jirongo ndiye atakuwa anapumzishwa. Je, kweli familia ya Cyrus Jirongo itakubali aweze kuwekewa torch pale ndani? Wale ambao wanahusika na kupanga mazishi ya Cyrus Jirongo pia vile vile watashirikiana na wazee wa Kitiriki kuhakikisha kwamba mwili wa Cyrus Jirongo unawekewa torch pale kando? Hayo tu ndiyo mambo ambayo watazamaji wangu yanaendelea kufanywa kule kwenye eneo la Lugari, lakini bado hatujapata ripoti zaidi kama ile torch ambayo imefika na huyu Seneta Boni Khalwale ndio itatumika kwenye lilo jeneza la Cyrus Jirongo. Wewe mtazamaji wangu, sijui kama una support hizi mila na desturi za Kitiriki ambapo wanasema ya kwamba ni lazima huyu Cyrus Jirongo aweze kuwekewa ile torch ambayo imewaka ndani ya jeneza lake. Wewe mtazamaji wangu, unakubaliana na huo mpango wa wazee wa Kitiriki kutaka kutafuta haki kwa kifo cha Cyrus Jirongo kupitia kwenye mila na desturi zao? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.